Niambie ndugu yangu.
Unaongeleaje kuhusu sakata la Harmonize na Diamond jinsi ilivyokuwepo hapo?
Bana Harmonize kaona bana arudi kwa babake.
Arudi kwa babake.
Kaona katangatanga, kashindwa mziki sasa hivi hakuna tena kitu.
Mm.
Kaona ngoja jana yuko pale Ikulu akajipendekeza.
Mm.
Kaka Mondi baba nakukumbuka hivi na hivi. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Hapana.
Mm.
Kwa nini sio hapana?
Unajua toka tunazaliwa yule mtoto kwanza, mimi mwenyekiti wa Kijiwe Arusha, tumesikitika sana na ile kitu ambacho amefanya Harmonize.
Mm.
Sisi ni mashabiki zake wengine, kuna WCB, kuna
Mm.
Mi WCB.
Konde Gang.
Mi WCB forever.
Mm.
Sasa unajua kuna tumesikitishwa sana, yule mtoto ameonyesha udhaifu ambao ni mkubwa sana. Unajua toka tumezaliwa sisi tumekuta Simba na Yanga. Simba na Yanga katu abadani hawezi kukaa chungu kimoja, maana wakikaa chungu kimoja Simba na Yanga watapoteza ile ladha ya mpira wa Tanzania, na imebidi wawe wapinzani ili wazidi kukonga nyoyo za watu na kukusanyia mashabiki.
Mhm.
Sasa leo Harmonize kwa tumtegemea ndo mpinzani mkubwa wa Bongo Flava Tanzania wa Diamond.
Ndio. Hapana, sio mpinzani.
Ni mpinzani.
Yule ni mwanae. Yule ndo kamlea, yeye ndo kamuinua.
Sasa ni kama Fally Ipupa ametoka kwa Koffi.
Yaani kitu dogo chokifanya kaenda kutoa shukrani kwa brother.
Unajua mziki mdogo wangu waweza hujui. Ni kama Fally Ipupa ametoka kwa Koffi Olomide.
Sawa, wewe ndio unajua, lakini subiri nikwambie kitu kimoja.
Sasa hivi Fally na Koffi Olomide hivi chombo kimoja.
Hapana. Harmonize karudi kwa babake. Baba, nimekosea, naomba unisamee. Ndio jana ameifanya jana Ikulu.
Hapana. Yule dogo kweli sikufichi mziki kajiangusha mwenyewe mweleka.
Sio tutamlea.
Na ndio maana umemwona
Yule mtoto wetu tutamlea. Mtoto wa Wasafi yule.
leo Ustazi Juma anamsoma analia, aongei analia.
Ala.
Alafu Mwijaku mpumbavu anasema eti yeye ameongea na rais wetu mpendwa eti awapatanisha.
Kuwapatanisha.
Hapana, aache uongo. Sawa? Ni shobo tu za Harmonize kuharibu mziki wake, kamshobokea yule adui yake basi. Na mziki wake umeishia pale.
Ndio maana sio adui, sio adui. Ndio maana tunakwambia hivi WCB ni kama maji. Usipotunywa utatuoga. Dogo ameona ametanga tanga, ameona niende wapi?
Unajua kwa nini Alikiba hajaenda kumfuata?
Alikiba shazeka, eji go bro.
Alafu watu wameandika eti oh, watoto wa mama Kizimkazi mama amewakataa leo.
Hakuna kitu.
Amesema watoto wote Tanzania ni wa kwake, hamna cha mama, si grupu ile la mama, hana taasisi yoyote.
Hana taasisi yoyote wala makundi yoyote.
Kwa hiyo watu wasije akasema eti oh, tumesikitishwa na Harmonize mpumbavu sana yule mtoto.
Hakuna, hana. Hana.
Karibu mziki, karibu mziki. Yaani jana ndo kajaribia mziki. Sisi tulikuwa tunamsifia kwa sababu akitoa huku na sisi tunashabikia, na huyu akitoa huku tunashabikia, tukutanisha ngoma zinakuwa tofauti. Sasa yeye tena kaja kacheka cheka ovyo Makonde mjinga yule.
Mimi na familia yangu tumesikitika sana.
Futari. Yaani futari inakufanya ucheke, futari inakufanya ucheke, futari unamsalimia adui.
WCB for life. Harmonize toka babako bana, acha maneno mengine. Harmonize njoo kwa babako.
Mimi na familia yangu pamoja na watu walionizunguka tumesikitika sana.
Sana Harmonize kumsalimia.
Kwa nini? Wewe unasikitika nini?
Hebu sema kwa nini? Kwa nini?
Amejishusha brandi yake.
Brand yake imeshuka.
Adele.
Bana mimi ni hayo tu, lakini Mwijaku naye sijidai sana eti amewakutanisha, hapana. Ni shobo tu za mdogo wetu Konde Boy, kajisahau, kaenda kasalimia, kakumbatia na ndo brand yake imeishia pale.
Kwa Kwa muziki hautaendelea tena hapo.
Basi. Mziki sisi hatumtaki tena.
Mimi kwa maoni
Ataendelea kawaida.
Sisi hatumtaki tena wala nini.
yangu, Harmonize amefanya kitu sahihi. Kwanza ni mwezi mtukufu, yaani uadui unaweka kushoto, tunatafuta ahera, sawa.
Hakunaga cha mwezi kwa adui wewe. Ule ni adui wa mziki.
Eh.
Kwa hiyo amefanya vizuri. Kumbuka kati ya kina Madam Rita, Master J, akina Salama wanamkataa Bongo Flava, ile Bongo Star Search, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini Mondi alimuona.
Mm.
Mafanikio ya Harmonize yametokana na Mondi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anakula, yani mrija au mrija alipewa na Mondi.
Mm.
Sasa hivi anaweza kujitegemea, yani kwamba aende mbele arudi nyuma. Yani yule ndio mtu amemweka mjini. Kwa hiyo yuko sahihi tu. Kwani ukisalimiana hata kama kesho msipofanya kazi, lakini uka appreciate tu bwana, huyu mtu nishakuwa naye na
Historia ya Simba imetoka ubavuni mwa Yanga. Yanga ilikuwa inatoka Sunderland.
Mm.
mahusiano, si sawa?
Baadaye wale wana Yanga ikaondoka kikundi kikaitoka Simba Sport Club, na mpaka leo ni wapinzani, ni maadui.
Mimi sijaona kama amekosea kwa upande wangu. Yuko sahihi. Na
Wale hawezi kuungana. Wakiungana tu na brand zinashuka. Kwa hiyo yule hapana, mziki hauko hivyo.
hawezi kuungana, hata sipoungana. Lakini kumbuka.
Na ndio maana leo mpaka leo Werrason na JB Mpiana wa hivi, kwa sababu wanajua ukiiva tu mziki wa Kongo umekufa.
Ndio.
Sasa yeye anasalimia salimia, ameniuzi yule Makonde yule. Kama yule nitakuja da. Mimi sina la kuongea kingine.